I, Dr. Deborah Mulongo.
Waziri mteule wa afya Debora Mulongo Barasa ameahidi kushughulikia na kuhakikisha kuwa sheria ya madaktari na matarajali inapitishwa ili kuhakikisha kuwa mgomo wa madaktari nchini unasuluhishwa.
My question is that the instances where doctors have been going on strike have risen, with the recent one being the interns in July 2024. And we know what that means, especially to the Kenyan populace. I'd just like to know how, moving forward, you'd like to resolve this issue.
There is a Doctors Interns Act that I believe is ongoing, and I think that is one of the areas we can start with and strengthen. Equally, there are the return to work formulas that were given to the doctors, of which we can implement with support from Treasury and other sectors.
Huku vyama vya wahudumu wa afya vikiendelea kusukuma kuundwa kwa tume itakayoshughulikia matakwa yao, Mulongo ameeleza umuhimu wa kubuniwa kwake.
For the doctors at the national team, I believe it will be a consultative approach. I cannot make that decision myself.
What is your opinion, nominee minister? If you say consultative, what is your opinion as a leader? Do you support, you don't support, even before you do consultation? What is your input? What is your mind? Yeah, you are running away from being personal.
Yes. As part of the doctors' fraternity, I support the National Health Service Commission.
Ikizingatiwa kuwa wafanyikazi katika bima ya NHIF watasajiliwa tena upya kabla ya kujumuishwa katika ajira kwa bima ya afya ya jamii, Mulongo ameahidi kuajiri wafanyikazi kwa misingi ya pengo litakalohitajika katika mamlaka hiyo.
We'll need to review the HR capacity, the number of human resource that is required for the new insurance, but an intervention can be too much and move the HR, depending on their roles and responsibility, to the new area.
Vilevile, waziri huyu mteule ameahidi kupambana na makundi ya walaghai katika Wizara ya Afya na ufisadi ambao umekithiri katika mamlaka ya KEMSA.
KEMSA has been in the public domain. What I intend to do, again, is to strengthen the processes and procedures, and that one of the areas is looking at the digital platform, as well as having external bodies conduct routine auditing.
Daktari Debora Mulongo atakuwa na kibarua kigumu katika sekta ya afya ambayo kwa muda sasa imekuwa ikikabiliwa na kashfa za ufisadi na migomo ya wahudumu wa afya, huku akinuiwa kutumia tajriba yake ya miaka 18 katika huduma za afya. Hii ni iwapo ataidhinishwa na bunge na kuteuliwa na rais kama waziri mpya wa Wizara ya Afya ambayo ilikuwa ikiendeshwa naye Susan Nakhumicha. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.